Bro, habari yako?
Aise, tuko vizuri.
Nilikuwa napenda kujua labda wewe ni nani, unatokea wapi na utaratibu mzima wa kwa nini uko hapa.
Ya, mimi kwa jina naitwa Renovato Sixmund, ila kulifanya jina fupi watu waweze kulifahamu na watu ambavyo nafahamika kama Reno 6. Ni afisa mipango na maendeleo wa shirikisho la mpira wa wavu Tanzania kwa maana ya Tanzania Volleyball Federation TVF, na pia ni mjumbe wa bodi ya league ya Tanzania Volleyball National League TVNL. Nafurahi kuwa nanyi.
Mara ya kwanza najua kwamba inaitwa TAVA na sasa hivi unatuambia imebadilika jina. Utofauti kutoka TAVA kuja sasa hivi ni nini?
Utofauti ni transformation iliyofanyika kwa maana ya mfumo wa uendeshaji wa michezo ya kisasa wa jinsi ya kuendesha mashirikisho. Kwa hiyo TAVA awali ilikuwa ni Tanzania Volleyball Association, lakini baada ya kuingia uongozi mpya mwaka 2021, dhima yao kubwa ilikuwa ni kuhakikisha tunatoka kwenye mfumo wa association kuelekea kwenye mfumo wa federation ambao ndo kisasa jinsi ya kuendesha mashirikisho. Kwa hiyo ndo maana kwenye association TAVA zamani tulikuwa tuna level ya mwenyekiti na hata viongozi wa chini wote walikuwa wanapatikana kwa kuchaguliwa, kwa kupigiwa kura na wajumbe wa Congress ambao ni wenyekiti na makatibu wa mikoa. Lakini baada ya kuingia mwenyekiti mpya Engineer Magoti Mtani na katibu wake Lawrence Safari, baadaye ndo akaja kwanza na kitu cha kwanza ili waweze kubadilisha mchezo, wabadilishe kwanza namna ya kutawala mchezo, ndo akatoka kwenye TAVA kuelekea kwenye TVF. Kwa hiyo akawa tena sio mwenyekiti kwa mantiki hiyo, anakuwa pia ni rais wa shirikisho ambao sasa yeye ndo anakuwa na mandate ya kuteua safu yake, sio tena wale safu iliyokuwa inaongozwa anaongoza nayo kupigiwa kura kama ilivyokuwa hapo awali. Huo ndio tofauti. Nafikiri hata mnaona hata kwenye mfano kama football. Football zamani ilikuwa inaitwa FAT, ilikuwa ni chama cha FAT, Football Association Tanzania. Baadaye kilivyokuja kufanya transformation ndo akaja kuitwa TFF. Lakini kama Yanga nafikiri na vilabu pia vinabadilika, wanaenda kwenye mfumo wa rais ili aweze kuteua. Nafikiri hata nchi yenyewe haiongozwi na mwenyekiti wa nchi, inaongozwa na rais ili aweze kupata kuteua mawaziri na vitu kama hivyo. Kwa mimi pia ni mmoja wa mteule wa rais kama afisa wa mipango na maendeleo. Wapo maafisa wenzangu nyuma na wakurugenzi hapo nyuma ambao wako juu. Kwa hiyo kwenye mfumo ambao kama shirikisho upo, inaanza secretariat ambayo inaundwa na rais, makamu wa rais, inaundwa pia na katibu mkuu na makamu katibu mkuu. Then inakuja tunasema bodi ya shirikisho ambayo inaundwa na wakurugenzi, ambayo jumla inakuwa na wakurugenzi takriban watano kama sijakosea. Baada ya wakurugenzi ndio wanakuwa kwenye ile kurugenzi moja, kwa mfano kama kurugenzi ama kurugenzi ya fedha na mipango, hapo ndani yake ina commission, ina idara zake kama tano hapo ndani, ambao sasa wanaziongoza hizo idara wanakuwa ni maafisa ama makamishna.
Sawa. Tunajua mpira wa wavu ni mpira ambao ni unavutia kutazama pia na hata kwa wachezaji. Pengine mtazamaji angependa kujua lini sasa labda ligi inaanza na michezo inafanyika wapi?
Yes, baada ya kama nilivyokuambia, baada ya kufanya transformation ya kutoka TAVA kuja TVF, secretariat ilikuja na mpango ikiongozwa na rais kwamba lazima tuwe na shindano la kimkakati ambao ni ligi ya commercial tunasema. Sasa commercially ndo wakaja na mpango unaitwa Tanzania Volleyball National League, kwamba sasa kipindi cha TAVA tulikuwa tunacheza bonanza kama michuano mikubwa ya Tanzania au klabu bingwa, lakini wakaona wabadilishe huu mfumo kwa ajili ya kutengeneza ligi ya muda mrefu kwenye volleyball, na wakawa imeitwa Tanzania Volleyball National League. Kwa hiyo Tanzania Volleyball National League ni commercial ama ligi ya kimkakati ya shirikisho la Tanzania Volleyball Federation. Kwa hiyo imeanza mwaka 2022, badala ya wao kuingia kwenye utawala 2021, sasa 2022 wakawa wameintroduce Tanzania Volleyball National League. Msimu wa kwanza, msimu wa pili ukawa ni mwaka jana 2023. Sasa hivi tunavyozungumza tupo kwenye msimu wa tatu. Na mwaka huu inachezeka pale Mwembe Yanga, Temeke. Lakini msimu wa kwanza imechezeka viwanja vya ndani kwa Mkapa, indoors, lakini baada ya mwaka jana msimu wa pili ikawa imefanyika Gwambina Lounge, TCC zamani Club, Sigara, ule uwanja ndio tulivyotumia. Lakini this time tumeona michuano tuipeleke Mwembe Yanga kwa sababu ya ukubwa wa eneo na watu waweze kupata space kubwa. Yes.
Pengine mwamko wa timu ukoje, labda timu ngapi zinashiriki katika michuano hiyo, na kwa upande wa wanawake labda kwa upande wa wanaume ukoje mwamko wa timu kushiriki?
Niseme tu sio timu zinazoshiriki, ni timu zilizokidhi vigezo vya kuweza kushiriki michuano hii. Kwa hiyo aliye qualify ndiye anayeshiriki, ndio anayekuja, anayekuwa ameingia kwenye ligi ya Tanzania Volleyball National League. Kwa maana kama ingekuwa ni kushiriki, wangeshiriki wengi au wangeshiriki wachache, kwa sababu wanashiriki kwa utashi. Kwa hiyo wana qualify kupitia zile kanuni na vigezo vilivyowekwa, na kwa sababu wanaanza kupita kwenye mchakato wa usajili, dirisha dogo, dirisha kubwa, vilabu lazima visajiliwe, ndipo uweze qualify kuja kwenye Tanzania Volleyball National League. Kwa hiyo vilabu vilivyo qualify mpaka sasa, kulingana na vilabu vinavyohitajika kuja qualify, vinavyohitajika kwa mfano wa timu za kiume vinahitajika vilabu 14 vya kiume, lakini vinahitajika vilabu 8 kwa wanawake. Kwa hiyo vilabu 8 ndivyo vimequalify kwa upande wa wanawake na vilabu 14 ndivyo vimequalify kwa upande wa kiume. Na tunavyosema hizi qualification zinakuja kulingana na tunasema zile ranking ambazo zipo na zile nafasi katika mikoa husika kulingana na zile timu zilizosajiliwa kutoka kwenye mkoa husika. Mfano kwenye mkoa A, let's say mkoa wa Mwanza, hauwezi ukasajiliwa timu moja then ukaipa nafasi tatu za qualification, si ndio? Unakuwa umemnyima nafasi yule aliyesajili timu nyingi kupata qualification kubwa. Kwa hiyo tunavyozungumza hivyo, kwa maana yake ni kwamba kwa Tanzania hapa Dar es Salaam ndio inaongoza kwa vilabu vilivyosajiliwa na ndio inaongoza kwa vilabu vingi na ndio inayocheza ligi ambayo ni strong. Kwa hiyo lazima tuipe qualifiers kubwa. Kwa mfano kwenye ndani ya vilabu hivyo 14, Dar es Salaam ina nafasi 6 za kuweza kuqualify kwenda kwenye National League. Kwa hiyo vilabu 6 kupitia ligi yao ambayo wanaicheza, na kwa Tanzania hapa ndo ligi pekee ambayo ni strong, na kwa mantiki hiyo Dar es Salaam ndo nakuja kupata zile nafasi 6. Kwa hiyo mikoa iliyobaki ndo unakuta wamepata nafasi 2, nafasi 1, nafasi 3. Kwa hiyo mwisho wa mwisho tunakuja kupata ile cream baada ya kuwao kucompete kwenye maeneo yao, kwenye kanda zao na mikoa yao, basi wanarudi kwamba kuangalia ni nafasi ngapi nilizonazo, yule ndo anayefuzu. Nafikiri hata tunafuatilia UEFA, kwa wengi football wako aware kwamba England inafuzu timu 4, lakini tukienda kwenye labda Serie A zinazoenda ni timu 2 nafikiri za juu zile. Kwa hiyo ni the same hata huko ambavyo tunafanya ili kuhakikisha tunaenda kwenye ile proper na kupata wale washindani ambao ni sahihi.
Pengine tunajua kwamba mchezo huu wa wavu sio mchezo ambao unajulikana na Watanzania wengi kwa sasa. Hauna ngazi kubwa, haujaanzia kwenye ngazi za chini labda kwenda kwenye ngazi za juu. Mpango wa TVF sasa kuanzisha mchezo huu labda mashuleni sana sana uchezwe uwe kama mchezo wa mpira wa miguu ambao tunauona ukoje?
Kwanza mimi naweza nikakutoa shaka kwamba ni mchezo ambao unafahamika. Mimi nakufahamu wewe unayenioji ni mchezaji wa huu mchezo, kitu cha kwanza. Kwa hiyo tuko watu watatu hapa, lakini wawili sisi ni watu wa volleyball na tunacheza huo mchezo. So hii tunaweza tukichukulia hii sample space hapa ya watu watatu tuliopo, watu wawili ina maana ni 90%, 10% ndo sio mtu wa mchezo wa volleyball, lakini 90% tunacheza. Kwa hiyo hii sample space, kumbe tukienda kwenye watu watatu wengine, watu wawili ama mtu mmoja, tuna probability kubwa ya kukuta ni mtu wa volleyball na ufahamu huu mchezo. So mimi ninachotaka kusemea ni kwamba ni kila mchezo una audience yake, na mchezo wa volleyball audience yake ni watu ambao wameenda mashuleni. Tanzania tuna watu ambao wameenda mashuleni kwa kiasi gani? Watu milioni 60, tunakuja kuzungumzia nusu yake watu wameenda mashuleni. Kwa hiyo na mashuleni ndipo mchezo ambapo unachezwa. Tukizungumzia mashule ya primary, secondary na level ya vyuo. Kwa hiyo level ya vyuo tena ndo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo most of they are aware na mchezo na most of wame practice ule mchezo. Tukienda kwenye maofisi tofauti tofauti ambayo hata wewe utegemei, definitely utakuta watu amecheza mchezo. Nikikwambia viongozi ambao ni wa top level ambao wako aware na huu mchezo, mfano rais wa shirikisho. Mfano rais wa shirikisho ni mwajiriwa wa shirika la TANESCO ambaye ni meneja wa biashara wa shirika, ambao sasa yeye ndo rais wa shirikisho. Kwa hiyo huyo ni mtu mmoja, lakini wapo watu wengi ambao kimsingi wameshiriki mchezo. Kwa hiyo kurudi kwenye kitu ambacho nilikuwa nimekisema, watu wengi wapo, kilichobaki ni kupata accessibility baada ya kutoka mashuleni. Kwa hiyo akishamaliza chuo, kwa sababu alikuwa anachezea chuo, Tunachokihitaji ni kwamba atauonaje mchezo kama hayupo sehemu ya chuo, kwa sababu kama alikuwa mwaka wa kwanza ina maana anaenda kuangalia ligi kwa miaka 3 ya chuo pale, si ndio? Akimaliza anaenda kuangalia wapi? Ndo kama Tanzania Volleyball National League, ataangalia kwenye TV, ataangalia physical uwanjani, ataikuta kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulichobaki sasa hivi ni kuwapelekea watu mchezo kwenye maeneo yao baada ya kutoka kwenye taasisi za kielimu. Kama alikuwa anacheza akiwa kwenye taasisi fulani ambayo imemwajiri, kwa mfano Jeshi Stars ama JKT, akiwa anacheza kwenye lile eneo, what if akitoka kazini kwenye lile eneo akasema sasa nakaa Gongo la Mboto na naondoka naenda Kibaha, je, Kibaha atakuta mchezo mtaani? Kwa hiyo sasa hivi tunachopambana nacho ni kuhakikisha mchezo unaenda mtaani. Ndio maana hata Tanzania Volleyball National League inaonyeshwa kwenye TV na Azam TV. Kwa hiyo yule aliyeko mbali ametoka kazini anaweza aka access mchezo, akaangalia na akaona. Kwa hiyo facility ya kuhakikisha tunaupeleka mchezo mtaani sisi ndo kitu kikubwa ambacho sasa hivi kama shirikisho tuna kifocus, ndo tunaandaa michuano kama hii ambayo kila mtu atahakikisha anauona mchezo ukiwa practiced muda wote. Hata football the same, kwamba football ameucheza amefanyaje, lakini atauona wapi? Football anaweza akakuta hapo watoto wanacheza, let's say wamepanga tu mawe then wanacheza, lakini kwa mchezo wa volleyball ni tofauti kwa sababu ya nature of play ya ule mchezo. Unahitaji sehemu ambayo ni nzuri, tambarare, vifaa vyake visimame, uweze kupractice, tofauti na mchezo wa mipira miguu ambayo mtu akiweka hapa ndala mbili ametengeneza magoli. Sisi lazima uwe na nyavu, uwe na post na vitu kama hivyo ndo uweze ku practice. Kwa hiyo sasa hivi tunacho focus ni kuanza kuwa emphasize watu watengeneze vilabu, si ndio? Ina maana vilabu vile watu wataenda kuona pale watu wanafanya mazoezi, wanacheza mechi, wanafanyaje, and then sisi tunakuja kusakafia kwa kutengeneza michuano mikubwa kama hii ligi ya taifa ili watu waweze kupata access. Kwa hiyo tunapata mwitikio mkubwa mpaka sasa.
Kifupi kabisa, tunajua timu kama JKT Kampala zipo zinashiriki. Upi sasa mwitikio labda wa wadau mbalimbali kuja kuwekeza katika michuano hiyo pengine au timu moja moja?
Tunaweza kwanza kwa kuanzia kwenye vilabu, naweza nikasema mpaka sasa vilabu vimeanza kuona fursa kubwa ya kuanza kuwekeza, hasa kwenye vilabu ambavyo vinasimamiwa na taasisi, yani vinavyojiendesha kitaasisi. Mfano kama JKT tunazungumza ni timu ambayo iko chini ya Jeshi la Kujenga Taifa, ambayo sio kwamba ina volleyball peke yake. Ina football, ina wakimbia riadha, ina gofu, ina swimmers, ina basketball na vitu kama hivyo. Sasa kwa timu kama ile ukiona inaanza kufanya investment zaidi kwenye timu ambao timu inaundwa na wachezaji, na wachezaji wa taasisi kama ile ni namlipaje na vitu kama hivyo. Sasa ili sasa wao JKT wanachokifanya au timu za majeshi ama timu yoyote ya taasisi inachofanya ni wewe kukupa ajira, kwa sababu kukulipa kama mchezaji inaweza isitoshe, wanakupa ajira kama sustainability plan kwamba okay, wewe unacheza lakini wewe unapata nini kwa na vipi walioko nyuma yako wanafaidika nini. Kwa hiyo timu hizi zimeanza kudevelop kwa kiasi kikubwa, zimetoa ajira nyingi. Ninavyokuambia, mfano kama timu ya JKT wote wanaocheza ni waajiriwa. Timu ya Jeshi Stars 70% ni waajiriwa. Timu ya Tanzania Prison ya magereza ile 70 to 80% they are employed. Kwa hiyo ni fursa ambayo wanaona kwamba okay, tunaweza tukamwajiri mtu specifically kwa ajili ya huu mchezo. Ina maana hata jamii iliyoko nyuma inakuwa inaona kwamba kama mtoto wangu wa kwanza alipata ajira kwa sababu ya huu mchezo, hata mtoto wa shangazi anaweza akamruhusu ili aweze kucheza huu mchezo. Kwa hiyo vilabu vimeanza kuamka kwa kiasi kikubwa kufanya investment. Timu kama ya Mtwara ambayo inatoka Mtwara inaitwa Korosho Queens. Korosho Queens ni kwamba ni wale vijana ambao walikuwa wanasumbua UMITASHUMTA na UMISETA ambao wamedominate kwa muda mrefu, lakini wamekuja na mpango. Bodi ya Korosho Tanzania imewekeza kwenye klabu yao na ndio inayosimamia kwenye ile klabu kuiendesha, na ndio maana inaitwa Korosho Queens. 100% wanaiendesha wao. Kwa hiyo unaweza ukaona kama chombo kikubwa kama bodi ya korosho kuwekeza kwenye timu ya mpira wa wavu, kuiendesha timu ya wasichana ambao timu za wasichana ziko very expensive kuziendesha. Haina timu ya football, haina timu ya basketball, haina timu ya nini, inaiendesha timu ya volleyball specifically. Unaweza ukaona sasa hata hao wadau wengine wako tayari kufanya investment. Kwa hiyo hata ambaye hajafanya investment anaweza akafanya investment kwa yule tayari ambaye ashafanya investment. Kwa hiyo bodi ya korosho yeye mwenyewe kusema ataendesha ile timu peke yake haitoshi, anahitajika watu wengine kwenda kuinvest. Kwa hiyo hiyo nimezungumzia kwa level ya vilabu. Sijataja hapo timu kama za NHIF, shirika la bima ambalo pia lina timu Ambayo sasa NHIF ni kwamba haina hata timu ya basketball, haina timu ya football, lakini wao wameamua kufanya investment specifically kwenye mchezo wa volleyball. So nafikiri hapo unanipata vizuri. Mfano mwingine nakupa mfano ili uweze kuona namna vilabu ambavyo vimeanza kuwekeza investment. Kuna timu ya Bandari ambayo miaka ya nyuma ilikuwepo lakini ikawa imepotea, lakini sasa hivi baada ya kuona michuano kama Tanzania Volleyball National League wameona hapa ndo sehemu sahihi na sisi kurudi, wamerudisha timu yao, na Bandari ya TPA wamerudisha timu ile, lakini pia kuna Bandari ya Kigoma nao wameanzisha timu specifically. Kwa hiyo Bandari ile ya Kigoma nayo ina timu yake. Tunazungumzia timu kama ya Fire ambayo iko Kahama. Kuna timu ya kijeshi iko inaitwa Faru iko Tabora. Kwa hiyo ukianza kuchakata unakuja kuona kwamba wadau tofauti tofauti na taasisi tofauti tofauti zinafanya investment. Kuna timu inaitwa The Capitals iko Dodoma, ni ya watu binafsi wanaiendesha ile timu, wanafanya investment wao wenyewe wakiwa wanaamini kwamba tutaenda kupata investors wa nje zaidi waweze kuja kuinvest. Tuna timu kama ya Mipango, ni ya Chuo Kikuu cha Mipango ya Dodoma. Kwa hiyo tukienda kwa design hii naamini tutakuja kupata matunda mazuri sana. Yeah.
Kwa kumalizia kabisa, mwitikio wa wachezaji labda wa ndani kucheza mchezo huu wa volleyball ukoje? Na pengine kuna timu ambazo zimefanya usajili mkubwa labda kutoka wachezaji kutoka labda Rwanda kama tunajua wako vizuri kuja kucheza Tanzania.
Swali zuri sana, ningesikitika sana usingezungumzia hii issue ya wachezaji wa kigeni na vitu kama hivyo. Nafikiri sasa hivi imekuja kushika kasi sana wachezaji wa kigeni na vitu kama hivyo, kwa sababu tunajua wachezaji ndio wanaunda timu na timu zimegawanyika. Kuna timu ambazo zitawatumia wazawa peke yake, kuna ambazo zitawachanganya, lakini kuna timu ambazo hizi timu ndo tunategemea kupata timu za taifa, kumbuka. Kwa hiyo kuna timu ambazo yes, kulingana na kanuni tulizonazo kama shirikisho, kipindi cha kufanya usajili inaruhusu kufanya usajili wa wachezaji wa kigeni watano, lakini watakaoanza kwenye wale sita uwanjani wanahitajika wale watatu peke yake watakaoanza. Kwa hiyo tunasema sisi bado tuko kwenye 50-50, kwa maana 3 foreign 3 local players ambao ni wazao watano na wageni watano. Kwa hiyo ni 50 kwa 50 kwa sababu wanatumika sita pale uwanjani. Kwa nini tunatumia hivi? Ni kwa sababu tunahitaji michuano ambayo ni ya ushindani, kitu cha kwanza, na tunajua wazawa wanaongeza kitu, wazawa wana kitu na wageni wana kitu competitive, kwa sababu wewe mpaka ukaseme naenda kumtafuta mchezaji wa kigeni ni kuna value kubwa anaenda kuiongeza. Sasa ukimleta mchezaji wa kigeni ambaye ni sawa na mzawa ni hasara kwako, na sisi hatutaona mantiki ya kumleta mzawa. Hata wazawa wenyewe hawataona kwa nini umemleta mgeni. Umeona? Kwa hiyo mtu akimfuata mzawa, anakimfuata mgeni, anataka aongeze kitu ambacho ni zaidi ya mzawa ama ni sawa na mzawa. Si umenielewa vizuri? Kwa hivyo vipo vilabu ambavyo vina foreign players, kwa sababu hata Bandari tunayoizungumza ina foreign players. Kwa hiyo unaona kweli the way they compete, wana compete kweli kweli. Kwa hiyo wa foreign players wanaongeza kitu kikubwa sana. Kama TVNL tunataka iwe michuano ambayo sisi tunaifocus kama commercial, lazima tuwe na ushindani mkubwa. Hakuna ambavyo the way tutakuwa tuko tempted kwamba tunahitaji kushindana, tunahitaji iwe ni bidhaa bora bila bidhaa ya kuwa na watu walio bora. Walio bora ni competitors wenyewe, vilabu vinaweza kushindana na vitu kama hivyo. Lakini mwingine atasema sasa inakuwaje national team zetu zitakuwaje? Watakaopita wale, atakayeweza kucompete na yule akambeat, utakuwa umempata national team nzuri. Kwa sababu national team inatengenezwa na wachezaji 14, si ndio? Timu zikija 24 hapa, timu 22 kwenye ligi, ni wewe tunazungumzia wachezaji 500, si ndio? Wachezaji 500, wachezaji 150 ni wachezaji wa kigeni, let's say, ambavyo sidhani kama wanafika pia. Tunazungumzia wachezaji 350 ambao ni wazawa. Sawa? Tunahitaji national team ya wachezaji 14. Sawa sawa, ambao wachezaji watano tayari wanacheza professional level, wachezaji wanacheza timu za nje. Sawa? Kwa hiyo tumebakiza wachezaji wangapi hapa? Tumebakiza wachezaji wazawa 300, let's say 150 tumeitoa. Kwa hiyo tunaweza tukakosa wachezaji 10 wa kuweza kutengeneza national team kwa sababu ya watu wachache. No, lakini tunachohitaji ni hao wachezaji wapate competition, waweze kupambana na kutafuta hizi nafasi. The same, mimi bado niko na football, the same. I support them kwa sababu hao wachezaji Hatuwa develop kutoka chini. Sawa. Kwa hiyo the only way lazima waweze kushindana katika wakiwa hapa juu, ndio tuweze kupata cream ya kwenda kule, kwa sababu huku hatuendi kwenda kufundisha tena kupiga pasi au jinsi ya kupokea. Kule ni moja kwa moja unaenda kule kwa ajili ya system ya kucheza. Kwa hiyo the only way utaenda kule ni wewe kupata competition iliyoko hali ya juu, ugombania namba mazoezini, uweze kudeliver kwenye mechi. Tumeona wazawa ambao wanafanya vizuri kwenye games. How tunaweza tukasemaje hivyo? Kwenye ligi mfano ya football, kwa manufaa ya michezo yote, kwenye ligi ya football ni kwamba tuna vilabu 16. Kila timu tuseme kwa kima cha chini itafanya usajili wa wachezaji 25. Sawa sawa. Wachezaji tukizungumzia vilabu 10 tu, timu 10, tunakuwa na wachezaji 250. Sawa, ambao 50 ndo foreign players. Wachezaji 200 ni wa humu ndani. Sawa sawa. Vilabu ambavyo vinaongoza kuleta foreign players ni vilabu vitano peke yake hapa. Kwa hiyo wachezaji almost 150 ni wa humu ndani, ambao sijui tunasema hatuna mastreka. Kuna mastreka wanacheza hata dakika 500 hapa. Sawa sawa, dakika 1000 wanacheza, full league wanacheza, lakini anakuja kumaliza goli na anamaliza goli ngapi? Tumeza goli 2, 8, lakini alikuwa anacheza kila siku. Kwa hiyo unapokuja kumsemea mmoja ambaye anakaa bench kwa sababu ya mechi 8, mechi ngapi, lakini yeye amecheza michezo 30 kila siku na magoli 5, magoli 4. Sasa unatafuta logic pale, mimi binafsi naikosa.
Asante sana kwa muda wako, lakini naomba kabla tujamaliza utoe neno moja labda kwa wadhamini ambao wanataka kuja kuwekeza kwenye mchezo huu.
Ya, watu tuwakaribishe sana kuja kushirikiana na sisi. Tuko wazi kufanya partnership, sponsorship tunazikaribisha sana, bado tunazihitaji kwa kiasi kikubwa. Wale ambao wanahitaji labda kuja kuweka biashara zao Temeke Mwembe Yanga, wenye vinywaji, vyakula, bidhaa zozote ambazo nafikiri zinaweza zikawa associate watu watufikie, wakaribia sana Temeke Mwembe Yanga. Mashabiki waje pale uwanjani kwa wingi, watu waangalie TV kwa majumbani kwao, Azam TV. Lakini kwenye wenye simu wa Azam Max wanaweza wakaangalia vizuri na waendelee kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. By the way, tunawakaribisha sana kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 27 mzunguko wa kwanza. Baada ya huo mzunguko wa kwanza tutakutana tena mwezi wa 8 kwa ajili ya mzunguko wa pili. Baadaye tutakutana finali kwa mzunguko wa tatu. Asante sana.
Asante sana.